Viongozi wa kidini, wale wa kisiasa na wakazi walijumuika katika sherehe za kumtawaza Elenor Naserian Nchoe kama mchungaji wa kwanza wa kike eneo la Narok Magharibi. Aidha, sherehe hizo zilifanyika katika kanisa sherehe hizo zilifanyika katika kanisa la Africa Inland Church wodi ya Sekenani huko Narok Magharibi, na zilishuhudia nyimbo za jamii ya Maasai na kuhudhuriwa na wageni mashuhuri walioshuhudia Mama Naserian na wenzake wakikabidhiwa vyeti vya kuhudumu kama wachungaji. Nchoe ambaye ni mama wa watoto wanane ni mwalimu mstaafu wa Kiingereza na masomo ya dini katika shule ya upili na pia aliwahi kufunza katika chuo kikuu cha Maasai Mara.
For her the first woman pastor in Narok West. I want to congratulate her and appreciate her husband for allowing her to be ordained as a pastor. And this is an achievement for us women, because these are positions that we didn't think that we will ever be there. But now that we are there, it means a woman can go the highest she can.
I'm glad because in this area we are also starting up the literacy classes. They are for adult education, and we have now, this is now the third year, and a few of the women are now able to even read their Bibles. In fact, when I finished back in the 80s, when I graduated from my Form 6, I had told my father that I wanted to become a pastor. And he wasn't at first pleased with me, but I thank God because God's timing is the best.
This day has been a great day for the people of Narok County, and especially for ladies, because licensing of Mama Elenor Nchoe to be a licensed pastor, I would say is a first among the Maasai community and among the Maasai church.